Young people drawn from the National Youth Service this morning paralyzed operations along the busy Mombasa Road when they held demonstrations to demand for immediate release of their 2 weeks' wages. The demo started near the General Motors plant as they marched towards the city center, carrying placards and twigs, causing a heavy traffic snarl-up where they were dispersed by police. They say they have not received their wages and have not received any communication to that effect. They are asking Devolution Cabinet Secretary Anne Waiguru to intervene and solve the issue.
Vijana hatujasaidika na hii kazi. Ile pesa tunafanya ni 5 days. 5 days ukipiga absent ama ukichelewa unafukuzwa. Ambapo hiyo kazi ndio tunategemea. Kwa wiki unalipwa 1648, ambapo hiyo ni pesa kidogo ukijumuisha kwa mwezi huwezi lipa nyumba. Ukilipa siku mbili, this week na next week ulipa siku mbili, inakuwa ni shida hata kulipa nyumba.
Kutoka January mpaka saa hii tuko na contract tatu ni ya tatu na tujalipwa pesa, savings zetu zimekwama kutoka na hii kila mtu every siku anakata 141 yenye tuna saving. Hatujaiona, hatujaiweka kwa account. Sasa ni maana tumegoma, sasa hii kazi imesema kingafa, we don't know where we are going next.
Sawa Waiguru, mimi nataka kuambia hivi, uende ama ulete pesa ya vijana. Nguo kwanza tunalilia sana bwana. Na savings.